Masoi ni msimamizi wa kituo cha vifungashio na ufungashaji na pia ni afisa masoko mwandamizi wa SIDO makao makuu. Niko kwenye maonyesho haya kwa kuwa ni maonyesho ambayo yanahusiana na vitu ambavyo SIDO pia tunavisapoti. Nikiangalia upande wa packaging, unajua kabisa packaging ni kitu muhimu sana kwa bidhaa za wajasiriamali ambao tunawasapoti kwenye ufungashaji wa bidhaa zao. Kwa hiyo kwa mfano hapa tumekuja kukuta kwamba kuna makampuni mbalimbali ambayo yameweza kushiriki na kuonyesha packaging ambazo wanazitengeneza. Kwa kweli zipo kampuni nzuri ambazo zinatengeneza packaging nzuri, na pia packaging hizo hizo ni wakati sasa wa kuweza kunetwork na hawa watu, hawa makampuni, kuweza nao kuona ni jinsi gani packaging hizo zinaweza zikapatikana hapa au zikazalishwa hapa Tanzania. SIDO pamoja na kusimamia swala zima la kuhakikisha mjasiriamali bidhaa zake zinafika sokoni vizuri, tunahakikisha pia tunampatia mafunzo. Tunayo mafunzo ambayo yanahusiana na mambo ya branding, packaging na labeling ili kuhakikisha kwamba bidhaa ya mjasiriamali inaonekana vizuri. Bidhaa ili iweze kuwa na thamani nzuri, iweze kufika sokoni na iweze kutambulika kirahisi, bidhaa hiyo lazima iwe branded. Na branded inakuwa kwenye upande mzuri kabisa wa packaging. Je, amechagua packaging sahihi kwa ajili ya kile anachokizalisha? Na je, hiyo packaging imekuwa labeled vizuri? Kwa sababu ukiangalia kwenye lebo kuna wadau pale. Utamwona Brela yuko pale, utamwona TBS yuko pale, atakuwepo Kipimo, atakuwepo scan code, kutakuwa na JS1. Kwa hiyo ni muhimu pia kuhakikisha kwamba hizo ABC zote hizo anazijua na anazielewa mjasiriamali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zote ziko vizuri na ni taarifa muhimu kwenye lebo yake. Lakini pia upande wa SIDO kikubwa tunachokifanya, ziko kazi kuu nne ambazo tunazifanya SIDO. Ya kwanza bila kushuka kama inavyotakiwa, lakini ni kwanza tunatoa mafunzo. Tunatoa mafunzo kumwezesha mjasiriamali kuweza kutumia resources ambazo zipo na kuziongezea thamani. Katika uongezaji wa thamani huu anahitaji mashine. Tunazo vituo vya kuendeleza teknolojia, tunasema TDCs. Hizi TDCs kazi yake kubwa ni kutengeneza mashine mbalimbali ambazo zinaenda kuchakata, kusindika na hata kuzalisha bidhaa ambazo malighafi kuzalisha, kutumia malighafi ambazo zipo na hatimaye kuzalisha bidhaa mbalimbali ambazo wajasiriamali wanazalisha. Pia tuna swala la utoaji wa mikopo. SIDO kuzingatia kwamba mjasiriamali huyu amepatiwa mafunzo na anahitaji mashine, tunajua kabisa anahitaji hata eneo la kuzalishia. Lakini mjasiriamali huyu kwa nafasi yake na jinsi mwenyewe alivyojiweka, basi anahitaji kwa namna moja au nyingine mkopo wa kumsapoti kuendeleza biashara yake. Basi SIDO tunatoa mikopo mbalimbali midogo na mikubwa, na mikubwa pia tunamlinki na mabenki mbalimbali kupitia sisi ambao tunakuwa kama garanta wake. Na pia tuna swala kubwa kabisa la kupromoti bidhaa wanazozizalisha kupitia maonyesho mbalimbali. Tunao maonyesho ya SIDO kitaifa ambayo tunaazimisha kila mwaka, na mwaka huu yatakuwepo maonyesho ya SIDO kitaifa, lakini pia tuna maonyesho ya SIDO kanda. Haya maonyesho tunafanya kikanda, na tuna maonyesho ambayo pia tunashirikiana na wadau kama Sabasaba, mnaona kabisa tunashirikiana nao, na maonyesho mengine ambayo yanaanzishwa na wadau wetu ambao tunashirikiana nao kwenye kusukuma gurudumu la kuendeleza wajasiriamali hapa nchini.